Waligani mwana familia mwenzangu wa Daily News Digital, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News kutoka hapa mkoani Arusha, ambapo ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo hiki jumuishi cha utoaji haki, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mahakama inayosikiliza shauri namba 27 mkwaju 2021 la uhujumu uchumi linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Sasa katika siku ya leo Januari 7 ni mwendelezo wa utoaji wa ushahidi wa shahidi namba 13 kwa upande wa Jamhuri, afisa uchunguzi wa TAKUKURU Arusha ndugu Ramadhan Juma, ambapo katika siku ya leo ni sehemu yake ya pili ya utoaji wa ushahidi huo, sehemu ya maswali ya dodoso ambayo alianza katika siku ya jana. Katika siku ya leo Januari 7, afisa huyu wa uchunguzi wa TAKUKURU katika mkoa wa Arusha ndugu Ramadhan Juma akijibu maswali ya wakili wa upande wa utetezi Sylvester Kahunduka ameieleza mahakama kuwa tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 alienda magereza kumfanyia mahojiano mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya juu ya mashtaka mengine ambapo yanatarajiwa kufunguliwa hapo baadaye. Shahidi huyu akijibu tena maswali ya wakili huyo huyo Sylvester Kaunduka ameeleza mahakama kuwa siku hiyo hakufanikiwa kuweza kumfanyia mahojiano mshtakiwa huyo namba 1 Lengai Ole Sabaya kwa kile ambacho Lengai Ole Sabaya amemueleza kuwa hawezi kuongea au hawezi kufanyiwa mahojiano hayo bila mwanasheria wake, na akaieleza mahakama kuwa atarudi tena kumfanyia mahojiano hayo mshtakiwa huyo namba 1 Lengai Ole Sabaya katika kesi hii juu ya mashtaka hayo mengine ambayo ameyabainisha hapa mahakamani. Vile vile shahidi huyu ndugu Ramadhan Juma akijibu tena maswali mengine ya wakili Sylvester Kaunduka ameieleza mahakama kuwa wanashikilia silaha ya mshtakiwa huyu namba 1, pisto yenye magazini 2, ambapo pia ameieleza kuwa upelelezi wake unaendelea juu ya mashtaka hayo mengine. Wakili Kaunduka akamuuliza swali lingine shahidi huyu wa 13 wa upande wa Jamhuri, kwa nini wanashikilia pesa za mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya? Shahidi huyu akaeleza mahakama kuwa ni zao la rushwa, lakini pia baadhi ya pesa nyingine taslimu ni za tuhuma nyingine ambazo zinatarajiwa kufunguliwa hapo baadaye. Wakili Kaunduka akaongeza swali jingine kwa shahidi huyu na kumuuliza kwani hawakuona umuhimu wa kumuita mfanyabiashara Francis Evarist Mroso aje akague pesa hizo, na kwani zina alama ya kutofautisha pesa za Sabaya na zile za Mroso? Shahidi akasema yeye hawezi kuzungumzia swala hilo kwa kuwa hajaziona pesa za Francis Evarist Mroso. Baada ya swali hilo mahakamani likaja swala la utakatishaji wa shilingi milioni 90 kwa washtakiwa hawa, na wakili Kaunduka akamuuliza swali shahidi huyu, unafahamu kuwa washtakiwa hawa wote wanatuhumiwa hapa mahakamani kwa swala la utakatishaji fedha wa shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso? Shahidi akasema ndiyo, anafahamu. Je, gari la ambalo linasadikika limenunuliwa na mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya T222 BDY limenunuliwa kwa kiasi gani? Shahidi akasema limenunuliwa kwa shilingi milioni 60. Na je, milioni 90 ukitoa milioni 60 inabaki shilingi ngapi? Shahidi akasema itabaki milioni 30. Hiyo milioni 30 imekwenda wapi? Shahidi akasema kabla ya hayo walipofika pale Tulia Lodge, Sabaya alifanya mgawanyo wa pesa na baadaye wakalala, wakala na wakastarehe pale. Hivyo pesa nyingine iliyobaki ndiyo ikaenda kununuliwa gari hilo. Wakili Kaunduka ndipo alipomuuliza shahidi huyu, je, walikunywa kwa shilingi ngapi? Shahidi akasema yeye afahamu. Baada ya hapo likaja swala la uwezo wa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya kuwa na uwezo wa kumiliki gari kabla ya tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na wakili Kaunduka akamuuliza shahidi huyu wa 13 wa upande wa Jamhuri, unajua kuwa Lengai Ole Sabaya kabla ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alikuwa na uwezo wa kumiliki magari? Shahidi akasema ndiyo, anafahamu. Je, katika uchunguzi wako ulibaini kuwa Lengai Ole Sabaya kwa umiliki huo wa magari ya kabla tarehe 22 mwezi wa kwanza alikopa? Shahidi huyu akaeleza mahakama kuwa hakuchunguza kama mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya alikopa kwa ajili ya kununua hayo magari ya nyuma kabla ya tukio la tarehe 22 au la. Huo ndio ukawa mwisho wa cross examination, maswali ya dodoso kwa shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri juu ya kile alichokieleza mahakamani hapa. Na baada ya hapo ikaingia sehemu ya re-examination, maswali ya masahihisho ambayo shahidi anaulizwa juu ya kile alichokijibu katika sehemu ya cross examination. Na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Arusha ndiye aliyekuwa kwanza kuuliza maswali hayo. Wakili Richard akamuuliza shahidi huyu, kwa nini ulisema huna taaluma ya uangaliaji wa video za CCTV kamera lakini uligundua baadhi ya washtakiwa kupitia video hizo? Shahidi akaeleza mahakama kuwa haihitaji taaluma ya elimu kubwa kugundua hilo.
Kwa kuwa ni sawa tuna kuangalia video katika TV na kuielezea. Akatoa mfano ni sawa na kumwangalia Rais Samia akiwa anahutubia kupitia runinga na ukamwona live pia ukaweza kumtambua kuwa yule ndio Rais Samia. Kijiti cha maswali ya re-examination, maswali ya masahihisho juu ya kile ulichokijibu katika maswali ya dodoso kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi kikachukuliwa na wakili msomi wa upande wa jamhuri, wakili Felix Kwatukia, na akamweleza shahidi huyu kwa kumuuliza. Hapa mahakamani awali katika sehemu ya cross examination, mawakili wa upande wa utetezi walieleza kuwa kitendo cha mfanyabiashara Francis Evarist Mrosso kukabidhi pesa kwa kikundi cha Lengai Ole Sabaya ni kitendo cha utapeli, kwa kuwa alishuka mtu bila kuongea na akachukua pesa zile kama ulivyoeleza hapa mahakamani, na wewe unasema kitendo hicho ni rushwa. Je, kwa nini unasema kitendo hicho ni rushwa? Shahidi huyu akasema, nasema hivyo kwa kuwa mchakato wa kitendo hicho ulianza tarehe 22 ambapo Watson Mwaomange, mmoja wa vijana wa Lengai Ole Sabaya, walienda pale kumrubuni kwa kumuigizia kwa kutengenezewa pampu ili baadaye wapate madhaifu ya mfanyabiashara huyu Francis Evarist Mrosso. Na baadaye tarehe 22 ya mwezi wa kwanza wakaja wakiwa kama kikundi cha Lengai Ole Sabaya kwa kujitambulisha kama kikosi kazi kilichoteuliwa na Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli, na mchakato huo ukaenda mpaka utoaji wa pesa hizo zilipotamatika. Ndipo yeye alipomaanisha kuwa ni rushwa kwa kuwa mchakato ulikuwa mrefu wa utoaji pesa. Baada ya kutamatika kwa re-examination iliyofanywa na mawakili wa upande wa jamhuri na kabla hapo kutamatika kwa cross examination iliyofanywa na mawakili wa upande wa utetezi, tunatarajia tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kurudi hapa kusikiliza shauri hili, ambapo hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda aliahirisha kesi hii mpaka katika siku hiyo ya Jumatatu, ambapo tunatarajia kusikiliza shauri hili kwa shahidi wa 14 wa upande wa jamhuri. Je, ni shahidi nani huyo? Tukutane katika siku hiyo ya Jumatatu. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Tunafahamika kwa jina la HabariLeo kwa lugha ya Kiingereza sisi ni DailyNews. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Mimi natumia apologize_Kihiti. Asante, tukutane Jumatatu ya tarehe 10 mwaka 2022.